Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na hizi ni headlines kutoka mahakamani ambapo upelelezi wa moja ya kesi kati ya tano zinazomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya umekamilika na ameanza kusomewa maelezo ya awali katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo upelelezi uliokamilika ni wa kesi ya jinai ya unyang'anyi wa kutumia silaha.
Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akisaidiana na wakili mwandamizi Abdalla Chavula na Tasilia Gervas ameiomba mahakama hiyo kuwasomea maelezo ya awali washtakiwa hao kwa kuwa upelelezi umekamilika. Mara baada ya maelezo hayo, hakimu aliyekuwa akisikiliza shauri hilo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Arusha Salome Mshasha, alimtaka wakili wa serikali kuendelea kuwasomea maelezo ya awali washtakiwa hao. Akisoma maelezo hayo ya awali kwa washtakiwa hao, wakili wa serikali Tarsila Gervas amesema kuwa mnamo Februari 2 mwaka huu 2021, washtakiwa hao wakiongozwa na Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu na Daniel Mbura walivamia duka la mfanyabiashara Mohamed Saad katika mtaa wa Bondeni jijini Arusha na kuwatishia kwa silaha ya moto wafanyakazi hao. Amesema mshtakiwa namba 1 Sabaya aliingia katika duka hilo kwa kujitambulisha kuwa yeye ni mkuu wa wilaya ya Hai na kuamuru wafanyakazi wa duka hilo kuwa chini ya ulinzi na kuwataka kulala chini. Wakili ameeleza kuwa Sabaya na wenzake walikuwa wakiwapiga kwa mateke, makofi na ngumi wafanyakazi hao, na Sabaya aliwatishia kwa silaha aina ya bunduki huku akiwalazimisha waeleze alipo mmiliki wa duka hilo na waonyeshe fedha zilipo. Ameendelea kuieleza mahakama hiyo kwamba washtakiwa hao pia walimpora simu moja ya mkononi na kiasi cha shilingi 35,000 na baadaye tukio hilo liliripotiwa kituo cha polisi na baadaye watuhumiwa kukamatwa katika mikoa mbalimbali. Amesema baada ya watuhumiwa kuhojiwa walikiri tarehe 9 ya mwezi wa pili 2021 kufika katika duka hilo la mfanyabiashara huyo. Washtakiwa hao wanatetewa na wakili Moses Mahuna na kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 2 mwaka huu itakapoanza kusikilizwa baada ya upelelezi kukamilika na wote wamerudishwa mahabusu ya gereza kuu la Arusha kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana. Wakati huo huo, kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha namba 27 2021 inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake watano imeahirishwa hadi Julai 2 mwaka huu kutokana na upelelezi kutokukamilika. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Arusha Martha Mahumbuga ameieleza mahakama hiyo kwamba shauri hilo limekuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi haujakamilika. Washtakiwa wengine katika shauri hilo ni Enoch Mkeni, mkazi wa jijini Arusha, Watson Stanley Mahomange, John Odemba pamoja na Sylvester Nyegu. Kesi hiyo itakuja kutajwa tena Julai 2 mwaka 2021 huku washtakiwa wakirejeshwa mahabusu. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na hizi ni headlines kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.